Yes, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Hakika hayawi hayawi bwana, sasa imekuwa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kimefanyika. Watu walikuwa wanasubiri kuona mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Yanga na Ihefu, na mwisho wa siku bwana, Ihefu akaibuka na ushindi mzuri wa mabao 2-1 dhidi ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Niko na GODLISTEN Muro hapa, tutakwenda kuzungumza baada ya mchezo huo, nini hasa ambacho amekiona kiufundi na mambo yalikuwa magumu wapi. Lakini kabla sijazungumza bwana GODLISTEN Muro, wacha nikwambie tunapoa nguvu na Angel Care Clinic ni suluhisho kwa kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatatua changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini bila kusahau bwana wanatatua pia changamoto mbalimbali za kitambi na uzito uliopitiliza, lakini pia wanatibu PID, wanatibu kisukari, wanatibu pressure, wanatibu bawasiri na magonjwa kadha wa kadha. Fanya hivyo ili uweze kuweka vizuri afya yako. GODLISTEN Muro, habari za wakati huu bwana?
Eh bwana, ni njema Sisco, tuko salama.
Ndio, uko vizuri bana. Wananchi wamepoteza tena, msimu ulioisha waliacha alama tatu na msimu huu wameacha alama tatu. Tuanzie hapo kwa ujumla, ulikuwa ni mchezo wa aina gani GODLISTEN Muro?
Asante sana Sisco.
Ndio.
Nafikiri ligi yetu ni ligi namba 6 barani Afrika kutokana na pointi ambazo imezikusanya kwa misimu mitano.
Ndio. Ndio.
Kuwa ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, maana yake hata level ya kufuatiliwa na wafuasi wa soka si ndani tu ya Tanzania, mpaka nje ya Tanzania.
Ndio.
Kwa kuna baadhi ya matukio yakitokea katika ligi yako ndiyo yanazidi kuishajihisha, ndio yanazidi kuipeleka kwenye business ligi yako.
Ndio.
Mojawapo ya matukio makubwa sana katika ligi husika kuwa bora, kufuatiliwa sana, ni pamoja na zile dabi zao kuendelea kuwa hai. Kwa mfano dabi ya Kariakoo, Simba versus Yanga ama Yanga versus Simba, ni moja kati ya alama bora sana ya soka lako. Sasa miongoni mwa hiyo dabi utazipata hizo timu mbili bora ambazo zina matokeo ya muda mrefu bora, vikombe pamoja na ushiriki wake kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa story namba 2 ambayo wakati mwingine huwa ndio inaleta ladha ya ligi yako ni pamoja na hizi timu katika mashindano ya ndani kupoteza mchezo.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Kwa sababu kupoteza dhidi ya timu zinazotoka nje ya ligi wanaoshiriki, kwa mfano michuano ya Champions League, michuano ya Confederation, wakati mwingine sio story kwa sababu level ya mizani lazima mtapishana, falsafa, tamaduni.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini unapopoteza ile story inaenea kwa urahisi zaidi. Ndio maana uliona Manchester City wiki iliyopita alipoteza dhidi ya Wolves pale Molineux Stadium.
Ndio.
Kuna mechi Bayern Munchen msimu uliopita alifungwa na Bochum chuma 4, lakini ndio alikwenda kuwa bingwa. Man City ndio bingwa msimu uliopita.
Ndio.
Hii inatokea na ndio inaleta ladha sasa ya football. Lakini of course kwa mshabiki mpenzi inamuuma, ana feel kweli ile pinchi imeingia, ameisikia kabisa ile ncha, lakini huu ndio wakati wa kuamini kwamba ladha ya football ni pamoja na hivi vinavyotokea. Kwa hiyo hata kilichotokea katika mchezo wa leo, binafsi kama mfuasi wa soka, sio mfuasi wa timu, sio mnazi wa timu, mfuasi wa soka, haya ni matukio ambayo lazima yatokee katika ligi yako, whether ni kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, ili kuendelea kuleta ladha ya football.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kilichotokea katika mchezo wa Mbarali Highland Estate kwa Ihefu kuifunga Young Africans, kwanza ni kama vile statement imeendelea kuandikwa kwamba of course milango inakuwa migumu sana kwa Young Africans pale Mbarali, na inatengeneza fear factor kasababu fulani hivi cha kutengeneza uoga kwa Young Africans dhidi ya Ihefu, kwa sababu unakwenda kupoteza katika nyakati ambazo mara zote mbili ulikuwa unaipigania rekodi yako fulani ibaki.
Ndio. Balala, yes. Ndio.
Kama last season Young Africans walikuwa wanaipigania rekodi ya unbeaten isipotee kirahisi.
Ndio, ndio, yes.
Nafikiri kwa michezo zaidi ya 49. Lakini Ihefu nakumbuka ilikuwa nyakati zile kombe la dunia linaendelea.
Ndio.
Lakini Ihefu kupitia kwa mfungaji wa bao ambaye alifunga leo hii beki Leni Kisu, zamani alikuwa Biashara United, lakini pia alifunga bao Nevetigere msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Young Africans walitangulia mapema kupitia Yani Kibanga la Litombo mapema kabisa.
Litombo, ndio.
Kwa hiyo this season pia ikageuka hivyo hivyo. Ameanza Young Africans kupitia kwa Pacome Zouzoua, Anachomoa Lenikisu yule yule ambaye alishiriki katika msimu uliopita na alifunga bao na ni beki tena beki wakati ambao alikuwa na dabo na nyoso.
Ndio.
Lakini baadaye kabisa unamuona Chazi Lamfia, zamani KMC, Simba Sports, Mtibwa, kwa sasa Ihefu. Kwa hiyo nafikiri mechi ilikuwa bora sana, sio kwa sababu Ihefu amepata matokeo ya ushindi, lakini mechi ilikuwa bora katika viwango vyake.
Okay.
Giant team ambayo ni bingwa mtetezi, timu pekee ambayo ilikuwa haijaruhusu wavu wake kuguswa tangu ligi imeanza, michezo yake mitatu yote alikuwa hajafungwa bao hata moja.
Yes.
5 bila KMC, 5 bila JKT, 1 bila Namungo.
Moja bila Namungo. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa bao 11, lakini wakiwa wameruhusu bao 0. Sasa rekodi of course unaweza kusema ile clean sheet.
Ndio.
Trend yao ya clean sheet ilikuwa inaenda vizuri, lakini imefunguliwa, imeharibiwa tena kwa mabao mawili. That's football. Yani moja kati ya vitu ambavyo mpenzi, mshabiki, viongozi wanataka kukifanya, kung'uta vumbi.
Ndio.
This is game. Ili kuheshimu mchezo wa mpira wa miguu, sio wewe kila siku tu unafurahia kupata matokeo.
Okay. Ndio.
Football kuiheshimu ni pamoja na kuamini kilichotokea uwanjani ni football. Unapiga makofi. Ndio maana mabondia wao wanachokifanya, shughuli ikishakuwa ngumu upande wake kwenye benchi lake la ufundi inarushwa taulo uwanjani.
Ndio.
Bwana, tume appreciate mlichokifanya ni fair.
Okay.
Kwa hiyo maana yangu ni nini katika kusema heshima ya mpira wa miguu? Ihefu wana coach, wana technical staff, kundi kubwa la benchi ya ufundi, wana budget, wana train wiki nzima, miezi, walikwenda kwenye pre-season, wamesajili, wanalipa wachezaji, wanagharamia facilities zao mbalimbali za kuwawezesha katika vitendea kazi vile kwa ujumla.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo wanaposhinda mchezo ni heshima ya mpira wa miguu, na yeye alijiandaa kama wewe. Kwenye eneo la mbinu kuna eneo mmekamatwa, mmeingia kwenye mtego, umefungwa. Mmehaso kuweza kutengeneza mabao, kuweza kusawazisha, kurejea mchezoni labda na kupata uongozi wa mchezo, lakini imeshindikana.
Ndio.
Maana yake aliyekuwa opponent wako, mpinzani wako, amefanya homework yake ya kiwango kilichostahili.
Ndio.
Naam.
Sawa. GODLISTEN Muro, umezungumza mengi mchezo ulivyokuwa na Ihefu umemwagia pia maua yao. Ni miongoni mwa timu ambazo zimekuwa na matokeo mazuri wanapokutana na Yanga kwa misimu hii miwili sasa, msimu ulioisha na msimu huu.
Naam.
Baada ya dakika 90 zile kutamatika, GODLISTEN Muro, wamesikika baadhi ya wadau, wanachama pia wa timu mbalimbali hapa tunamaanisha, unajua wadau wengine ni wanachama wa mashabiki, baadhi yao wanalalamika bwana, kama vile mabadiliko ya kikosi kwa asilimia takriban 70 kama sio 80 yameathiri haya matokeo kuwa mabaya kwa Yanga Afrika.
Naam. Naam.
Kwa upande wako, haya mabadiliko labda yaliyofanyika na mwalimu Gamondi ndiyo chanzo cha Yanga kukubali kipigo cha mama mkanya mwanao cha mabao 2-1?
Ya, nafikiri kama vile ambavyo vyeti ama karatasi zinazobeba dokumenti ambazo hatutaki zipotee huwa tunazifanyia lamination kwa kuweka plastiki fulani ngumu pale kwa ajili ya kuitunza.
Ndio. Yes.
Mimi nitaifanyia lamination kauli ya kocha mwenyewe Miguel Angel Gamondi.
Ndio. Gamondi ndio.
Yes, nafikiri baada ya mchezo tulikuwa pamoja, tulijaribu kusikiliza zile interviews kati ya mwandishi Patrick Nyembera wa Azam akizungumza na Gamondi pamoja na Zuberi Katwila.
Ya. Ndio. Zuberi Katwila na ndio. Na makocha Gamondi pamoja na Katwila. Yes, ndio.
Sasa mimi nikirudi kwa Gamondi, ambao swali lako ndo limeegemea kwa sababu ndo kocha wa Young Africans, ameongea kitu fulani cha ki-professional sana, kitu fulani cha kiueledi.
Gamondi. Ndio.
Anasema kwa mabadiliko haya, statement yake ya kwanza namnukuu, akizungumza kwa Kiingereza, ukibadilisha kwenda kwa Kiswahili sasa, anasema vipi kama mabadiliko niliyoyafanya ya kikosi yangesababisha tukapata ushindi wa leo, kumbe mashabiki wote wangenisifia. Kocha bora kaingiza kikosi kina mabadiliko ya wachezaji 7 kutoka kwenye mechi ya mwisho dhidi ya El Merreikh, mechi ya mkondo wa pili ya hatua ya pili kuelekea makundi ya CAF Champions League.
Ndio.
Kumbe huyu kocha rotation yake imezaa matunda. Hiyo ni namba 1. Sasa nafikiri mwalimu wa mpira wa miguu akizungumza hivyo, kumbe anafahamu mentality, Anafahamu saikolojia ya mashabiki, anafahamu namna ambavyo wanawaza kwamba Sisco ukifanya mabadiliko kwenye kikosi kilichopita kilishinda na kikosi kijacho ukaingiza maybe second 11, kikosi cha pili cha wachezaji 11, unajua kinachotokea?
Ndio. Ndio.
Ukapata matokeo ya ushindi, wewe unaitwa genius. Lakini ukipoteza, mashabiki wanasemaje? Inakuwaje unaacha timu ya ushindi nje?
Ndio.
Na watakuletea nukuu za lugha za kigeni, watakwambia wazungu wanasema the winning team never change. You cannot change the winning squad. Kwamba huwezi ukabadilisha timu ya ushindi. My friend, wachezaji zaidi ya 25 wanaokuwa kwenye kikosi wanaenda kwenye msimu wamethibitishwa na benchi la ufundi kwamba tunaweza kwenda nao katika mapambano, wote wanastahili kucheza.
Yes.
Of course, na heshimu kwa sababu wale ambao wanaonekana hawakuanza wamekuwa na impact ya moja kwa moja.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Aziz Ki na mabao mawili kwenye ligi msimu huu. Max Nzengeli ana mabao mawili kwenye ligi msimu huu.
Ndio. Yes.
Mudathir Yahya na mabao mawili kwenye ligi msimu huu. Viungo watatu wana mchango wa mabao 6 kabla mechi ilikuwa haijaanza.
Ndio.
Kati ya mabao 11 tayari viungo watatu wana mchango wa mabao 6.
Ndio.
That means tayari wale wana mchango mkubwa kweli. Lakini kutokuanza kwa leo, ndio maana Nabi anasema ningepata matokeo ya ushindi mashabiki wangesema mimi ni genius.
Gamondi.
Mimi amini Gamondi kwamba nina uwezo.
Yes.
Sasa nafikiri binafsi, sasa tukirejea kwangu nawaza nini sasa? By the way, nafikiri lazima utazame namna ambavyo
Ndio.
mwalimu anajaribu kuendelea kuipata nishati ya mchezaji mmoja mmoja kwenye timu kulingana na mfululizo wa michezo.
Ndio. Ndio.
Jumamosi walikuwa na mchezo na El Merreikh. Maanake wameshinda Jumapili, Jumatatu, Jumanne.
Ndio. Jumanne, ndio.
Unaongelea siku tatu. Ndani zina safari. Kumbuka kabla hawajacheza na hawa El Merreikh kidogo ndo walikuwa wana muda mrefu tangu walipocheza tarehe 16 Septemba kule Rwanda.
Ndio. Ndio.
Lakini so far kilichokuwa kinapatikana kwa Gamondi ilikuwa ni kujaribu kuona, je, rotation yangu itaanza kuwaadaptisha wachezaji wengine mazingira ya kuzoea falsafa yangu hasa kwenye mechi ya kiushindani.
Ndio.
Sababu players wanaweza kuwa wanapewa nafasi kila siku kwenye viwanja vya mazoezi, wanaomba mechi sijui na Mbuni, wanaomba mechi sijui na KMKM, lakini ili tuone kikosi chako kina rotation nzuri, mzunguko wa wachezaji wanavyobadilishana. Leo kikosi cha kwanza wachezaji 7 wako nje, 7 ambao hawaanzi mara kwa mara wameanza. Huwa hatuwapimi kwenye pre-season, hatuwapimi kwenye mechi za kirafiki.
Ndio.
Ubora wa kikosi chako katika rotation upo katika mechi ya kiushindani. Okay, kumbe kina matokeo. Kwa by the way, kila kitu ambacho kimefanyika kwa upande wa Young Africans kwa leo, yes, unaweza kuona standards zinapishana.
Ndio.
The way ambavyo ameoperate leo, tunamuongelea kwenye double pivot, viungo wawili wa ulinzi.
Ndio.
Unakumbuka alianza Zawadi Mauya pamoja na Shuaboy, Salum Abubakari.
Zawadi Mauya pamoja na Shwaboy, yes.
Sawa, unaweza ukasema ni tofauti na anavyoanza Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya.
Khalid Aucho na Mudathir Yahya, ndio.
Yes, ni standard mbili ambazo zinapishana, lakini wana train pamoja. Juu kaanza Pacome ambapo siku zote anaanza Aziz Ki, Pacome anaanzia benchi.
Ndio.
Kushoto ameanza Skudu ambapo siku zote anaanza Maxi. Leo kulia ameanza Moloko, siku zote utamwona anaanza Musonda.
Ndio.
Juu ni yule yule Mzize ambaye anarotate mara kwa mara. Mwanzoni mwa msimu ulikuwa unamuona walao Hafizi anapata nafasi, lakini nafikiri standard ya ubora na kila kitu kinachoendelea katika viwanja vya mazoezi ndio maana tunaletewa kwenye mchezo tunamuona Mzize.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye eneo hilo kweli standard inatofautiana. Kweli namna ambavyo unapata experience ya mchezo baada ya mchezo na unaimarika, kweli wametofautiana.
Okay.
Lakini end of the time tunarudi sasa kwa upande wa Ihefu.
Ndio.
Wao assignment, kazi ya nyumbani ambayo waliambiwa kaifanyeni mtuletee matokeo, wao ndo waliifanya kwa ubora wa hali ya juu.
Ndio.
Kwa sababu ilifikia wakati Zuberi Katwila hata kwenye interview anasema mmojawapo kati ya silaha bora ambazo niliziandaa kwangu mimi ni kuhakikisha nafunga mianya kwenye midfielder.
Ndio.
Na alitaja neno middle block. Mid block ni timu yako kukaba kwenye eneo la katikati.
Okay.
Unafunga block kubwa, unaweka ukuta mzito katika eneo la katikati. Ili Mzize aweze kuscore mabao, ni lazima huduma itoke eneo la katikati.
Ndio.
Sasa leo Pacome ndo alikuwa anaoperate mwenyewe kwa midfielder mchezeshaji. Kuna mechi unakuta Aziz Ki yupo ndani, Max yuko ndani. Unapata creativity ya watu hao.
Wawili.
Mmoja akidhibitiwa, mmoja anaweza akatoa matokeo. Kwa unapokuwa na Pacome peke yake, then dhidi ya kina nani? Unaongelea dhidi ya kina Manyasi katikati ya uwanja, kama unakumbuka vizuri.
Ndio. Yes.
Sasa kazi yao kubwa Zuberi anakwambia ilibidi nifunge corridor zote ili mipira isimfikie Mzize, ama ikimfikia ifike mipira kwa shida kiasi kwamba defenders wetu wanaweza waka anticipate, wakaotea pasi hii ni hafifu, tutakaa eneo fulani.
Okay. Okay.
Lakini end of the time bado Mzize, tukubali tukatae, aliibuka shujaa kwenye goli la kwanza, kwa sababu ni yeye ambaye alitoka na Juma Nyoso, amemfunga Tela, kafika kwenye byline ule mstari wa goli, ka pull back, Pacome kafunga bao.
Yeah. Ndio.
Kwa namna moja ama nyingine, na yeye Mzize aligundua huduma leo siipati kwa wakati. Kuna muda hata wewe ulikuwa unaniuliza, namuona Mzize anafanya mambo ambayo alikuwa anayafanya Mayele, huduma isiponifikia inabidi nirudi kwenda kuitafuta katikati ya uwanja, pembeni ya uwanja.
Yeah.
Alifanya hivyo kwa kiasi kikubwa, lakini nani alikuwa anamcompliment pale mbele?
Yes.
Nani alikuwa anamuongezea? Sasa Mzize, nimetoka kwenye eneo langu kwenda kuutafuta mpira, nani anakuja kujazia hapo ambapo sipo?
Ndio.
Ambapo ndio first half nafikiri mchezaji kama Skudu, yes, tunaheshimu ubora wake, ligi anayotoka PSL, Marumo Gallants, mchezaji wa kiwango cha PSL, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao kwangu mimi alikuwa ni kama abiria uwanjani.
Ndio.
Hakuweza kutoa majibu katika nyakati ambapo maswali yalikuwa magumu kwenye timu, hasa katika kutafuta solution ya matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni namba moja la Katwila kufanikiwa kwenye tactics, mbinu, kufunga uwanja eneo la katikati, lakini hata defenders wake walicheza kwa discipline ya hali ya juu, discipline kubwa kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Baba Ubaya, unamwongea Baba Ubaya, mchezaji wa zamani wa Simba Sports, Mtibwa Sugar, amefanya kazi kubwa sana. Alipanda mbele mara ngapi? Mara chache sana.
Ndio.
Juma Nyoso pamoja na mwenzake aliyefunga bao Leni Kisu, full time wako kwenye mstari wao, kwenye low block. Kwa hiyo unahitaji kucheza kwa discipline hiyo, kwa heshima hiyo, dhidi ya timu ambayo ni bingwa mtetezi, dhidi ya timu ambayo imekwenda hatua ya makundi ya Champions League, dhidi ya timu ambayo imecheza finali ya shirikisho, dhidi ya timu ambayo imeanza kwa spidi ya juu michezo mitatu bao 11.
Ndio.
Hautakuwa na discipline, hautacheza kwa heshima ya juu, ziba kila mianya, ni stoke tu kwa kutamanishwa. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa best plan. Kwa hiyo kabla tujajua Yanga alikuwa na makosa, alikuwa na udhaifu kwa upande gani, lazima tuamini mpinzani wake aliifanya kazi yake kwa ufanisi wa hali ya juu.
Okay. Kwa usahihi. Yes.
Fanya vitu sahihi kwa ufanisi katika wakati sahihi. Umepata set pieces, Never Tigere, foul nzuri, goalkeeper kapanchi, amefika mtu kwenye second ball, amefunga bao.
Ndio.
Tumepata move ambayo ni transition ya haraka, quick transition. Tuna move, tumepata mpira, counter attack, zimepigwa pasi tatu tu, moja katikati ya uwanja, moja upande wa kulia, moja ndani ya boksi, Ilamfi akafunga.
Ndio.
Maana katika matukio yote manne ya mpira, ukiwa na mpira ufanye nini?
Ndio.
Wamefanya vizuri kwenye bao la pili.
Okay.
Hauna mpira ufanye nini? Walifanya vizuri katika kutengeneza layers mbili za viungo na mabeki zilizokuwa imara.
Ndio.
Ya tatu transition ndio ilizaa bao la pili. Ya nne set pieces ndio imezaa bao la kwanza. Kwa hiyo moment zote nne zimezaa mabao, ambapo kwa Young Africans moment ya transition pia ilizaa bao, Mzize kwenda kwa Pacome. Kwa hiyo nafikiri kama unafanya yale matukio kwa ufanisi katika hizo moment nne sahihi, maana yake ni kwamba hata kama unacheza na timu ya kiwango gani, kikubwa kiasi gani, utaendelea kuwa salama kwenye mchezo.
Okay.
Ni sawa na ilivyotokea kwa Namungo ambao wao kilichokuja kuwa cost ilikuwa ni concentration, umakini dakika za mwisho. Na umakini unapungua wapi? Concentration huwa inapungua nyakati ambazo energy yako inakuwa imeshuka, nguvu, nishati ya kupambana kwenye mchezo ikishuka tu, ujue umakini utapungua, kwa sababu utafanya makosa mengi.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa natamani nikimbie hatua 5, nirudi hatua 5, niende hatua 10, nirudi hatua 10. Energy ikishuka, nitakimbia hatua 3.
Ndio.
Atakavonizidi wakati anageuka hatua 3 siwezi tena kurudi nazo nyingine, nazo mbili. Hizo mbili nazifidia vipi? Nitafanya madhambi, nitamshika mtu, itatokea foul, nitapotea kwenye nafasi yangu, utapiga mpira through.
Okay.
Ndio ilivyowaua Namungo. Lakini this time leo at least energy level, ngazi ya nishati ambayo walikuwa nayo Ihefu, walau imewabakisha mchezoni. Ndio maana unaona at least waliweza kushikilia bomba mpaka mwisho wa mchezo.
Okay. Ndio, do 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 do, bwana, hali si nzuri kwa wananchi.
Naam, naam.
Bwana, wewe umekataa kabisa mabadiliko hayakuwa sehemu ya kupata matokeo mabaya kwa Yanga, na mimi nalimaliza hivyo.
Yeah. Naam.
Asante sana Cisco.
Ndio.
Yeah.
Haya, ni GODLISTEN Muro huyo. Yeye kwa upande wake mabadiliko yaliyofanywa na kocha Gamondi hayakuwa sababu ya Yanga kupoteza mchezo huu wa leo. Umepata kusikia mengi sababu ambazo amepata pia kuzieleza kwa undani zaidi. Mpira wa miguu bwana, lolote lile linaweza kutokea. Tusisahau kwamba mpira wa miguu una matokeo matatu: kufungwa, kushinda pamoja na kudraw. Leo Yanga hawakuwa vizuri sana na ndio maana amepoteza mchezo. Ihefu walikuwa vizuri zaidi na ndio maana amepata matokeo mazuri. Hivyo ndivyo na mimi naweza kusema. Nikwambie tu ya kwamba tunapoa nguvu na Sullivan Provost ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne, inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Taarifa njema kwa wewe mzazi ambaye mwanao unataka asome shule hiyo ya wavulana bwana, msimu wa mwaka 2024. Shule imeanza kupokea watoto wa kidato cha kwanza. Mpeleke mwanao akafanyia udahili kila siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili asubuhi shuleni bwana Sullivan Provost Kibaha kwa mkoani Pwani, ili mwanao aweze kujiunga na shule ambayo itamtengeneza vizuri. Shule ina vitu vingi sana na vionjo mbalimbali kama vile music, lakini pia kilimo, biashara pamoja na lugha ya Kichina. Mwanao atafundishwa ili aimarishwe awe bora zaidi. Na kama itoshi, shule ina viwanja vizuri sana kwa ajili ya michezo bwana. Mpeleke mwanao, maana michezo imarisha afya ya mwili pamoja na akili. GODLISTEN Muro, mimi nikushukuru sana mpaka wakati mwingine.
Asante sana Cisco underscore J El Tractori Zanetti.
Ndio. Ndio.
Naam.
Kwa heri.
Asante.